Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, safari haikuwa rahisi, haikuwa ndogo, safari ndefu sana. Kama unafahamu, kutoka hapa tumpita Addis, Abuja, Abuja huko Jos na kurudi imekuwa hivyo hivyo, lakini Mungu amesaidia, tumeenda salama na tumerudi salama, lakini amesaidia zaidi tumepata matokeo. Kwa hiyo kimsingi tumekuja hapa tuko sawa, wachezaji wote ambao tulikuwa nao 24 kama mlivyoona wamerudi salama, hakuna hata mmoja ambaye mwenye majeruhi. Tunarudi sasa moja kwa moja tunaelekea camp kujiandaa na mchezo wa marudiano siku ya Jumamosi.
Upo na wachezaji na benchi la ufundi, wanasemaje sasa kuelekea katika mchezo wenyewe wa marejeano ambao mchezo uliopita umeibuka na ushindi bao 1-0?
Kimsingi kazi haijaisha. Ni sasa tumecheza dakika 45 za kwanza, tunaenda kumalizia kipindi cha pili dakika 45. Kwa hiyo tunaamini kwamba kazi haijaisha, tumecheza nao, tumeiona timu wana uwezo, ndio maana wamekuwa mabingwa kwao, sio timu ya kuibeza. Kwa hiyo tunaangalia kwa mchezo kuna makosa, kuna yale makosa ambayo yamejitokeza, tunaenda kurekebisha katika siku mbili hizo kuhakikisha kwamba tunapata ushindi Jumamosi ili tuweze kusonga nafasi inayopata.
Tumesikia changamoto gani ambazo mmekutana nazo?
Kimsingi sijui nani amesema, hakika kwetu sisi hazikuwa changamoto kwa sababu tulikuwa tumejipanga. Tunajua tunaenda kucheza sehemu ambayo sio rafiki, sio kwetu, ni ugenini. Kwa hiyo tutakuta vitu vingi vya kigeni. Kwa hiyo kwetu haikuwa changamoto, tulikuwa tunavifahamu. Kwa hiyo vitu vyote tulivyokutana navyo huko si ni vya kawaida, tumekaribiana nao na ndio maana tumepata matokeo.
Tayari timu ishaisoma, labda kwa mashabiki kwa ujumla, labda wategemee mchezo huu.
Kuisoma mimi sio mwalimu. Mimi sio mwalimu, lakini mwalimu ameona mapungufu yao, ameona uzuri wao, anaenda kuyafanyia kazi.
Yaani kwa
Kikubwa sisi tunajiandaa kupata matokeo. Ndio hicho tunawaambia tuna mashabiki kwamba waje kwa wingi, waje kutokeze kwa sababu nafasi zenyewe chache, waje kwa wingi, wafike mapema, watu 30,000 watushabikie, wafanye la kazi rahisi kuweza kupata matokeo kwa mchezo huo wa Jumamosi.